Nikiwa form 2
Okay.
mwaka 98.
98 form 2 ulikuwa unaimba. Hapo sasa ulikuwa unaweza kuwa na kumbukumbu zile nyimbo zilizokuwa una lead pale shule. Unaziongoza.
Mimi kwa kweli nilikuwa siridi kwa sababu kwanza sauti yangu ilikuwa ni kubwa na nzito, kwa hiyo nilikuwa siaminiwi kama naweza kuimba.
Okay. Sawa sawa. Hii uzito wa sauti ni toka ukiwa shule au toka ulipozaliwa kabisa?
Toka nikiwa nimezaliwa na nikiwa shuleni nilikuwa najitahidi niweze kuongea kwa sauti kembamba, karaini, si unajua?
Okay. Ndio, ndio.
Kuna umri ukifika na unatamani kuongea kisauti fulani vicha kilaini laini.
Sawa sawa.
Lakini sikufanikiwa, nilikataa kubadilika.
Okay. Okay, sawa. Safari ikaendelea, ukaingia jijini Dar es Salaam. Ulipoingia Dar ulitengeneza album ama album yako ya kwanza ulitengeneza ukiwa bado uko Mbeya?
Hapana, albamu yangu ya kwanza nilitengeneza nikiwa hapa Dar es Salaam.
Sawa sawa. Ambayo inaitwa
Yashinde Mapito.
Yashinde Mapito. Jamani, mnakumbuka Yashinde Mapito jamani? Humo ndani zipo nyimbo nyingi kali ambazo zilitamba na zikafanya vizuri sana. Lakini tukihesabu mpaka hivi sasa mwaka 2024 album zinafika ngapi?
Mimi sitoi albamu mara kwa mara.
Ah, okay.
Yeah. Mimi nina albamu 6.
6. Hizo ni album kama album. Alafu tuna nyimbo zile single single nyingi tu.
Hapana.
Amna.
Single ndo zile tatu zile ndo hizo ndo zaidi.
Okay, ndio EP ambayo umeiachia kwa mara ya mwisho.
Yeah, lakini zaidi ya hivyo labda ni collab ambazo nashirikishwa basi.
Sawa. BAHATI BUKUKU, nyimbo zako unaandika unaandikiwa?
Naandika.
Unaandika wewe mwenyewe. Unaamini katika kuandikiwa?
Sijawahi kupata mafunuo hayo, kwa hiyo siwezi kuongea.
Okay. Sawa sawa. Hakuna mtu aliyewahi kuja akakwambia bana Bahati, nina wimbo natamani uuimbe. Yaani huu hapa wimbo natamani uuimbe. Amekuandikia?
Wapo wengi wanakuja wananiambia nina wimbo huu na kisa hiki imba, lakini bado sijapata mafunuo ya kutungiwa.
Sawa sawa.
Nikishapata tu nitaambia watu wanipe.
Okay. Kwenye ile familia pale ulipozaliwa kwenye tumbo la mama yako, mpo wangapi?
Kwa hiyo mamangu alizaa watoto 14.
14.
Katika watoto 14 mimi ni mtoto wa 13.
Du, wa pili kutoka mwisho.
Katika watoto 13, 7 walifariki, 7 tupo hai.
Oh, okay. Na katika watoto wote anayeimba ni BAHATI BUKUKU tu.
Yaani ni mimi tu.
Du. Hey, si mchezo. Familia imepata baraka bana, ina mwimbaji na ina support mziki unaofanya.
Yeah. Ina support kwa kuniombea na kwa kunishauri.
Okay. Sawa. Vijana sasa ni wengi sasa hivi kwenye kiwanda cha gospel na natumai unawaona kwa kadri miaka inavyoenda wanaongezeka waimbaji wengi sana. Unauonaje mziki wa miaka ya hivi karibuni na ukilinganisha na ile